Dully Sykes jina lake halisi ni Abduli Epi Sykes. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1980 jijini Dar es Salaam. Na ni mtoto wa 4 kwenye familia ya mzee Epi Sykes ambaye kwao yeye wamezaliwa watoto 7 na yeye akiwa ni mtoto pekee ambaye amemrithi baba yake kila kitu. Baba yake mzazi anaitwa Epi Sykes, mama yake akiwa anaitwa Sofia. Baba yake aliwahi kuwa mwanamuziki na babu yake akiwa ni mwanaharakati wa kutafuta uhuru wa Tanganyika.
Wa kutafuta uhuru wa Tanganyika. Babu yangu ndo alikuwa na kadi zote, na babu yangu ndo alimchagua Nyerere kama rafiki yake, akamchagua yeye ndo awe mwenyekiti, akajivua mwenyekiti yeye akampa Nyerere ambaye ndo alikuwa na kadi namba 3 ambaye aligawiwa na mdogo wake Ali Sykes. Kadi namba 1 wakampa Nyerere kwa sababu Nyerere alikuwa na shule kichwani, alikuwa anaweza kupambana, yani alikuwa ana elimu zaidi. Kwa akasema wampe mwenyekiti Nyerere ili Nyerere awe rais. Ndio wao waliomtoa Nyerere kwenye ualimu wakamuingiza kwenye siasa.
The Profile. The Profile.
Alianza elimu yake ya msingi mwaka 1987 mjini Morogoro na kumaliza elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1997. Na kipaji chake cha muziki kilianza kujulikana akiwa bado mdogo sana mwenye umri wa miaka 4. Ni baada tu ya babu mmoja aliyekuwa akipatikana katika familia yao kutabiri kwamba Dully Sykes atakuja kuwa mpiga ngoma maarufu sana nchini Tanzania.
Kuna wazee kama mzee mmoja aitwa Mzee Sefu, yeye alikuwa mtabiri. Alitabiri kwamba mimi nitakuja kuwa mwana mpiga ngoma maarufu katika nchi hii, lakini hakuzungumza yeye, alisema mimi nitakuwa mpiga ngoma maarufu katika hii nchi.
Baada ya kumaliza shule ya msingi, Dully Sykes alijiunga na shule ya sekondari, lakini pia hakuwahi kupenda shule kwa sababu akilini mwake yeye alikuwa anafikiria tu kuhusiana na muziki na ni lini angeweza kuwa maarufu.
Kiukweli kabisa elimu ilikuwa haikai katika kichwa changu. Mawazo yangu mimi yalikuwa ni muziki tu. Nilikuwa nafikiria lini nitakuja kuwa kama Michael Jackson, lini nitakuja kuwa maarufu, kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka cha kwanza. Sitaki kufikiria hela, basi kufikiria chochote.
The Profile. The Profile.
Alipokuwa form 1 aliamua kuacha shule na mama yake alikasirika sana, na mwisho siku akaamua kumuacha aendelee na maisha yake. Na baada ya hapo akaenda kwa rafiki yake ambaye alijulikana kama Karim, ambaye yeye alikuwa akiuza kanda, na mwisho siku yeye akaamua kujiunga ili na yeye aweze kuuza kanda na viatu. Kwa hiyo mwisho siku akawa anajipatia kipato kwa njia ya kuuza kanda na viatu.
The Profile. The Profile.
Dully Sykes alianza kuwa underground mwaka 1998 baada ya kuwa anapewa nafasi ya kuimba sehemu mbalimbali ambazo zinakuwa zikipigwa muziki. Na baada ya hapo akakutana na rafiki yake mwingine ambaye akamwambia Dully Sykes arekodi wimbo wake. Na wimbo wake wa kwanza uliitwa Judgment Day.
Kwenda pale nikarekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa Judgment Day, nikajaribu kupeleka katika vituo mbalimbali vya redio, lakini havikuweza kufanya vizuri. Nililipiwa shilingi 5,000 studio pale Boni Boss, ila wimbo wangu ukawa unacheleweshwa sana. Huo huo Judgment Day.
Haukufanya vizuri wimbo wake. Mwaka 1999 akakutana na rafiki yake mwingine ambaye alimshauri kutoimba kwa Kiingereza na aimbe kwa Kiswahili, maana yake akiendelea kuimba kwa Kiingereza watu wengi hawapendi mtu ambaye anaimba Kiingereza. Hivyo akamshauri kwamba aimbe kwa Kiswahili ili mwisho wa siku aweze kutoka, na akaamua kuandika wimbo ambao unaitwa Julieta.
Ndio akaniambiaje, andika wimbo wa Kiswahili. Wimbo wangu wa Kiswahili mimi nikauandika Julieta. Sasa mimi nilikuwa napenda kuimba sana. Nilikuwa napenda kuimba kuliko kurap. Kila nikienda kwa watu na rap nikiimba wananibeza. Sababu rap ndio ilikuwa juu kipindi hicho, Refugees Camp, Nas Escobar, Jay-Z. Yani enzi hizo ambao walikuwa wanafanya muziki wanaimba wakina Sisqó 98, 99 wameingia Dru Hill, wale walikuwa wananidatisha sana. Sasa nikasema okay, nifanye kitu cha Kiswahili kama Steve alivyosema, lakini nitengeneze kwa kuimba.
The Profile. The Profile.
Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachongeza unafiki, na pia kwa Mola haki ya Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachongeza unafiki, na pia kwa Mola haki ya Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale kwenye chati.
Mwisho siku akajiunga crew ya watu wanne ambao ni DJD, Omi pamoja na Lady Hanifa na yeye mwenyewe Dully Sykes, na wakachanga wenzake wote wakatoa 5,500, mwisho wa siku ikatimia 15,000 na wakaweza kurekodi ngoma yao. Yeah, na wanne hao wakatengeneza kundi ambalo waliliita Soul Shakers na wakaenda studio na kurekodi ngoma ya Julieta, na ndio Bongo Fleva ya kwanza Tanzania.
Kwa hiyo nafikiri Julieta ndio ikawa Bongo Fleva ya kwanza wimbo wa kuimba Tanzania. Sababu tuliimbisha Julieta nakupenda kwa dhati, mimi nimeimba chorus. Lakini majirani wanachombeza unafiki na pia kwa Mola acha Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Na yule Umi nikampa kipande chake, nikamwambia Umi utaimba Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati, nakupenda mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati.
Utachana.
Aha, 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 penzi letu bado liko pale kwenye chati. Lady Hanifa nikamwambia utaimba wewe, utakuwa na sasa unaniomba msamaha. Nifanye nini? Wewe wangu mimi na wewe, na ni mpenzi wangu niko na wewe, na nifanye nini? Bali mimi nakupenda mpenzi wangu. BB kwa sababu ana rap, nikamwambia mpenzi yako kurap hii hapa, utarap pamoja na mimi, nitaimba na kurap.
The profile.
Yule Omi alishindwa kuimba katika ule wimbo ambao kipande chake nikaimba mimi na Lady Hanifa. Lady Hanifa alikuwepo, lakini pia naye alikuwa na mambo yake ndizo bingo, ile bingo. Sasa nikawa mimi na DJB tu ndio ambao tuna harakati na hizi. Kwa hiyo tukatoka pale tukasema twende kwenye interview. Kwenda kwenye interview, kumbuka nilivaa viatu vya DJB. Kweli tulifurahi sana siku hiyo. Tulipanda basi, tulikuwa mimi, DJB pamoja na Manda Ezekiel kakake na nani na Auntie Ezekiel. Sasa pale jina limeandikwa moja Dully Sykes, kwa sababu ile alotufanyia mpango DJ Zila hapa kitafuta DJ Habibu, kwa hiyo ametuombea interview. Tuombee interview, ameandika jina moja tu Dully Sykes kabla kuandika kundi la Soul Shakers, kama aandike labda DJB na Dully Sykes. Kwa hiyo mwisho wa siku pale nimepita peke yangu, DJB alikasirika sana.
The profile. The profile.
Na Dully Sykes ndio alianzisha mziki wa kuimba Tanzania, na kuanzia hapo akawa Dully Sykes na mpaka leo jina lake halijawahi kushuka kabisa. Bana, Julieta imetoka mwaka 1999 na Dully Sykes enzi hizo alikuwa na miaka 18. Baada ya Julieta akatoa Sharifa na baadaye Historia ya Kweli nao mwaka 2000 mwishoni. Albamu yake ya kwanza ilikwenda kwa jina la Historia ya Kweli ambayo ilikuwa na nyimbo 8 ikiwemo Historia ya Kweli yenyewe, Julieta, Mr. Misifa, Nyambizi, Sikudhani na nyingine nyingi.
Salome juu ya kaburi lako nalia, kilio nakisikia, dakika za mwisho mpenzi wangu najutia, kosa nilokufanyia. Salome juu ya kaburi lako nalia, kilio nakisikia, dakika za mwisho mpenzi wangu najutia, kosa nilokufanyia.
The profile.
Bana, Juma Nature, TID pamoja na Mr Nice ni watu ambao walitingisha sana empire ya Dully Sykes sababu walikuja na ushindani ambao ni mkali na kumpa changamoto sana katika swala zima la muziki.
TID 2002 Mazoezi 2001 ndo aliingia Juma Nature. Na kabla Juma Nature ya Inspector Harun mwaka 2000 Kitabu ilimtingisha sana, na Juma Nature pia alivyoingia mwaka 2001 pia alinitingisha sana. Baada ya Juma Nature alikuja TID. TID pia akanitingisha, nikashindana naye pia. Baada ya TID akaja Mr Nice. Mr Nice pia alinitingisha sana. Hao ni watu ambao kiukweli mimi siwezi kuwasahau kwenye maisha yangu. Ni watu ambao walitingisha empire yangu sana.
The profile. The profile.
Nipe bila kipimo, macho mpaka visigino,
The profile. The profile.
Mpaka sasa Dully Sykes ana album 3 ambazo ni Historia ya Kweli ambayo imetoka mwaka 2002, Handsome ambayo imetoka mwaka 2003 na ya tatu ni Hunifahamu ambayo imetoka mwaka 2005. Na sasa hivi yuko mbioni kutoa album nyingine mpya. Bana, kolabo 5 kubwa zaidi ambazo anazikumbuka ni
Klabu ya kwanza ni ya mimi na Ngwea napokea simu.
The profile. The profile.
Zinatoka kila sehemu, nyingine za machizi na nyingine za madem.
Klabu ya pili ni ya mimi na Jmo Maisha ya Bodi. Klabu ya tatu ni ya mimi na Mwana FA, tunapendana.
Sio ajabu, sio hatari jamani, hali imebadilika, sio kama zamani. Sio tu kwa marijada tamabinti tamani, hakuna anayesubiri pote wote wako wazi. Na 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 jamani, hali imebadilika, sio kama zamani. Sio tu kwa marijada tamabinti tamani, hakuna anayesubiri pote wote wako wazi. Na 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 na.
Napenda vitu
Ila naogopa shanga, labda bado mtoto ama labda bado mshamba. Wote wanavaa vikuku ili kuleta picha ngono, wasubiri pigwe raga uone wanavyokata maono. Wanapopiga mipasuo, usiseme wanavuta wenzao, wa vitovu vinapowachwa wazi walengi jinsia yao. Magauni kama vioo, mabrondo kusudia nyendo hane wao.
Ring ring, napigiwa simu, nauliza we ni nani, tanasema ye madam. Sasa unataka nini? Chitona nero ya fam, hiyo itakuwa ngumu, haina shobo staki dem. Na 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 no.
The profile. The profile.
Kolabo ya nne ni ya Sugar Mami ya mimi na Bizo, na kolabo ya tano ni ya mimi na Mheshimiwa Temba, nampenda yeye.
Majani na Temba hapa.
Nampenda yeye, yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye.
The profile. The profile.
Bana, Dully Sykes amewahi kuwa nominated kwenye awards nyingi sana, lakini hajawahi kupewa tuzo hata siku moja. Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wanachukua tuzo hadi 5.
Nimekuwa nominated kwenye award nyingi sana na kwenye category nyingi sana, lakini haikupewa tuzo hata siku moja. Unaondoka hapa, wenzangu walikuwa wanachukua mpaka 5.
Bana, Dully Sykes ana watoto watano na kila mmoja akiwa na mama yake, lakini pia yuko na plans za kuoa. Na kwa sasa Dully Sykes hayuko katika mahusiano na mwanamke wa aina yoyote yule.
The profile. The profile. The profile. The profile.
Bana, shout out nyingi sana kwa wewe ambaye umetune Kiss FM kwa kunisikiliza, lakini pia mimi nikusii tu wiki ijayo tena Alhamis tukutane katika The Profile na utaweza kujua mengi ambayo fanya, lakini pia wamepitia wasanii ama watu maarufu ambao unawasikia huko nje na pengine huzijui habari zao, hujui wamefika vipi hapo ambapo wapo sasa hivi na vitu kama hivi hapo. Bana, mimi naitwa Flosha 811 katika ukurasa wangu wa Facebook utanipata kama Florida Edgar Raymond, lakini pia katika page yangu ya Instagram napatikana kama i_a_m_flolix.
You know the name.
Yo, what up, my people? It's your boy David
You know the songs.
So I'ma keep it short and sweet.
Instagram, Facebook, and Twitter. You know the swags. But this is their real life. The profile. The profile.